Naitwa Nicomed Bohay, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya EFTA. Tuko hapa Nane Nane kitaifa Mbeya tukishiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane. Taasisi ya EFTA inatoa mikopo ya zana mbalimbali za uzalishaji. Zana za uzalishaji ni pana, lakini ni pamoja na zana za kilimo. Tunatoa mikopo ya zana za kilimo aina zote kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo bila dhamana ya aina yoyote. Nafikiri ni muhimu nilirudie hili. Ni taasisi pekee ya fedha inayokopesha mikopo ya zana mbalimbali bila dhamana ya ziada. Dhamana ni hiyo zana ambayo unanunua. Leo tumeshuhudia tumekabidhi matrekta kwa wateja wetu ambao wamenunua matrekta, wamekopa matrekta kutoka EFTA kwa masharti nafuu, na kitu ambacho tumegundua katika wateja wote tuliokabidhi matrekta leo ni wateja ambao wanamiliki trekta kwa mara ya kwanza katika maisha yao. Hii inaonyesha kwamba wakulima wa Tanzania sasa wanaanza kubadilika, wanaanza kuwa na zana bora za kisasa za kilimo. Sasa hivi wananunua matrekta, sasa wanakopa matrekta na ni kwa masharti nafuu, bila dhamana. Hamna dhamana yoyote ambayo ametoa yule mkulima kupata ule mkopo wa trekta, ni ile trekta lenyewe, na inawezekana shamba lake ni dogo tu, labda eka 20, lakini anaenda kutumia ile trekta kwenye mashamba ya wakulima wengine ili aweze kupanua kilimo chake. Kwa hiyo hizi fursa zipo. EFTA inashiriki Nane Nane katika maeneo mbalimbali ya nchi, na hii kukabidhi matrekta na zana mbalimbali za kilimo inafanyika katika maeneo yote ambayo tunashiriki Nane Nane. Kwa ujumbe wangu kwa wakulima wa Tanzania ni kwamba fursa ipo. Wakulima ambao hawajawahi kumiliki trekta wanamiliki sasa, lakini vile vile tuna mpango kabambe na kampuni ya New Holland. Matrekta kama hili la New Holland tumeshirikiana nao na manufacturer kutoka Uturuki, na wakulima wanne ambao wamenunua hii trekta au wamekopa hii trekta katika kipindi hiki cha Nane Nane wataingia kwenye draw, na wakulima wanne wataenda Uturuki kwa gharama ya EFTA na gharama ya watengenezaji wa hii trekta. Wataenda Uturuki kutembelea kiwanda kinachotengeneza hii trekta, lakini vile vile wataenda kutembelea wakulima wengine kule Uturuki ili waone wenzetu kule wanalimaje na wanatumiaje hizi zana kwenye kilimo chao. Kwa hiyo hii ofa ni maalum na haipo kwingine popote zaidi ya EFTA. Kwa hiyo nahamasisha Watanzania wakulima kipindi hiki uje umiliki chombo hiki cha kisasa kabisa, tuongeze tija kwenye kilimo na tuweze kuongeza mapato yetu na kuweze kuboresha maisha yetu. Asante sana.
Na ubora wa matrekta haya ukilinganisha na maeneo mengine?
Kwa kweli tunatoa mikopo katika zana ambayo ni bora. Kwanza kumbuka nimesema ni mkopo wa trekta ambao hauna dhamana zaidi ya trekta lenyewe. Kwa hiyo tunategemea ili trekta liweze kuzalisha pesa za kurudisha mkopo. Kwa hiyo lazima ni trekta ambayo ina ubora wa hali ya juu. Ni trekta ambayo ni 75 horsepower, horsepower 75, ina uwezo wa kulima masaa 20 bila kupumzika. Kwa hiyo itabidi uweke madereva wawili walime usiku na mchana katika kipindi hiki cha kilimo, na ina nguvu, haiwezi kukwama popote kwa sababu ni four wheel drive. Kwa hiyo kwa kweli mkulima anapewa na vipuli, zana za vipuli vile vya kufanya service, oil filters za kutosha miaka miwili. Kwa hiyo miaka miwili yuko shambani anafanya service, anafundishwa namna ya kufanya service. Lakini vile vile ina warranty ya mwaka mzima. Ikitokea chochote kwenye hii tractor, manufacturer yuko tayari kurudishiwa ili atoe lingine mpya. Kwa hiyo ni zana bora ambayo tuna hakika huyu mkulima hawezi kukwama kwa miaka miwili mpaka anamaliza mkopo wake.
Naitwa Maembo Polo Shamba. Hawa jamaa nashukuru sana, trekta wametoa bila masharti yoyote yale, hawana masharti magumu, ni rahisi sana.
Na trekta hili ni bei gani?
Ili kwa bei ya mkopo ni milioni 59,900,000.
Na wewe unajishughulisha kwenye kilimo gani?
Kilimo cha mahindi, nalima mpunga.
Na marejesho yake ni kwa muda gani?
Marejesho kwa miaka 3. Nadhani nitaenda kuongeza nilipokuwa nashindwa kufikia, kwa sasa nitafikia.
Unamiliki eka ngapi za ardhi?
Pale pana ekari ambazo namiliki ambazo ninazofanyia kazi na nisizofanyia kazi, inaweza ikafika hata ekari 100 na kitu.
Unajisikiaje sasa baada ya kupata mkopo?
Najua nitaenda kumaliza, kama sio kumaliza zitabaki chache.
Naitwa Joram Mgaya kutokea Igurusi. Kuhusu mkopo ni rahisi sana kama mtu unayejituma. Ukikaa kwa juhudi nzuri, mkopo ina guarantee miaka 3.
Chanzo unatoa milioni 25, milioni 25. Kwa hizo zingine baada ya miaka 3 ndio wewe umerejesha.
Unaonaje, inakwenda kukulipa?
Na inalipa vizuri sana. Bila wasiwasi.
Na wewe unajishughulisha na kilimo gani?
Mimi najishughulisha na kilimo cha mpunga.
Unamiliki eka ngapi?
Eka 20.
Kabla ya kupata trekta, before ulikuwa na uwezo wa kuzalisha tani ngapi au gunia ngapi?
Gunia 200.
Na baada ya kupata trekta unahisi kwamba unakwenda kuongeza uzalishaji kwa kiasi gani?
Gunia, uzalishaji wa gunia 50, nani, eka 50.
Kwa majina naitwa Mizaeli Kunja Kwavene Mwanjute, ni mkazi wa Ukwavila. Mimi nawapongeza kwanza hao wa EFTA kwa kutoa trekta bila dhamana yoyote, unaona, bila masharti ya aina yoyote ile. Kwa hiyo hilo nilikuwa na washauri wenzangu kwamba kama wanahitaji trekta waje kwenye kampuni ya EFTA, wanapata trekta bila masharti ya aina yoyote.
Naitwa Furaha Mkombwera Silwimba, nimetoka wilaya ya Mbozi, Songwe, na ni mkulima kutoka kata ya Harungu, kijiji cha Harungu. Baada ya hapo nilienda kwenye ofisi za EFTA kuomba mkopo wa trekta. Kwa kweli nilipewa. Baada ya kukubaliwa, maafisa walifika nyumbani kwangu, afisa mkopo. Baada ya kuangalia mazingira ya shughuli zangu nilikubaliwa, na kwa kweli haikuchukua muda nikawa nimepewa trekta. Wakati huo nachukua trekta nilikuwa nalima eka 30, 20 kwa kutumia matrekta ya kukodi. Lakini baada ya hapo nilivyopata trekta nilianza kulima mwenyewe, nikapata eka 100. Nilivyolima eka 100 kwa kweli nimefanikiwa pakubwa sana kupitia trekta niliyokopeshwa na EFTA. Kwa baada ya hapo nilivyoendelea kulima vizuri, nikamaliza mkopo wangu vizuri bila matatizo, na muda ambao nilipewa niliutumia vizuri, na kwa sababu nilikuwa nalima mazao mchanganyiko, ilikuwa ni wepesi sana kulipa hiyo deni kwa sababu haikunisumbua kabisa, na nilifuata utaratibu wao mpaka nikalipa nikamaliza.